62% ya kura zote zilizopigwa. Takriban ilionekana ni natural kwamba wao ndio wataongoza Afrika Kusini maisha na milele. Si walijitoa, si walipigana, si waliuliwa? Lakini nyote ni mashahidi, mwaka huu wamefanya uchaguzi, uchaguzi wa kistaarabu kabisa, uchaguzi wa wazi, dunia nzima imeshiriki. Naamini humndani wamo ambao watu walikwenda kushiriki katika uchaguzi ule. Walifanya uchaguzi wa wazi, uchaguzi kweli unaoweza kuitwa ni uchaguzi, na wakaishia kupata kura milioni 6. Kura ngapi? Milioni 6. Sawa na asilimia ngapi? Asilimia 40 ya kura zote. Ni nani hao? ANC. Asilimia 40 ya kura. Hawakusema kwamba, hawakuwahi kusema hata siku moja kwamba nchi hii tumeikomboa kwa mtutu wa bunduki, nchi hii tumepambana, tumeuliwa, tumefanywa kitu gani. Kwa hivyo nchi hii uchaguzi, serikali tutaitoa, hatuwezi kuitoa kwa kikaratasi cha kura. Hao ANC tunafahamiana hao. Sasa akija mpuuzi mmoja, akija mjinga mjinga mmoja akakwambia maneno hayo, huyo ni wa kumpuuza. Hawa waliopambana hivi hawakuwa na roho. Hawa hawakupambana kuokoa nchi yao. Lakini tofauti yao ni nini? Hawa ni watu wana akili, hawa ni watu wana maarifa, hawa wanajua uongozi, hawa wanajua nchi inaendeshwaje ili msonge mbele katika maendeleo. Ndio maana wakasema tumekomboa chama chetu, tumefanya tuliofanya, tumefanyiwa tuliofanyiwa, lakini bado nchi hii tutaiendesha kistaarabu, na ustaarabu ni mwananchi kuwa na mamlaka ya kumweka anayemtaka. Leo wanaunda serikali kwa kushirikiana na chama cha Democratic Alliance. Imebidi wafanye mseto, lakini mseto wao umekuja kwa kura. Hawakusema sisi tuna jeshi, sisi tuna maveteran, sisi tuna nani. Wakafanya vurugu, wakafanya ujinga ujinga, wakaua watu. Hawakufanya hivyo. Hawa ndio wastaarabu, na huu ndio ustaarabu wa kuendesha nchi. Sasa uchaguzi tunasema kwamba yeyote anayekuuzia ujinga ujinga wa namna hii, huyu hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubaliana naye asilan abadan, kwa sababu tunasema ujinga ujinga huu sasa basi. Lakini wapo katika wao wanaosema kwamba nchi manake tumeleta maendeleo. Ukiuliza maendeleo gani? Kenda kukopa, kajenga uchochoro wa barabara. Maana duniani ya mambo tunasema tu sisi, lakini kuna barabara ukiita barabara ina viwango vyake, ina vigezo vyake, ndio itaitwa barabara. Si kila njia iliyotiwa zege, si kila iliyotiwa lami inaitwa barabara. Nyingine ni njia tu, sema tu tumejenga njia. Na njia mtu anaweza kujenga hata nywe kwenye shamba lake au vipi? Lakini kama kuna walioleta maendeleo tena unaweza kusema ya miujiza katika nchi zao, ni chama cha People's Action Party cha Singapore. Ni chama gani?
People's Action Party cha Singapore, cha baba wa Singapore Lee Kuan Yew. Hawa wameitoa Singapore kuwa nchi hohe hahe mwaka 65. Pato la kila mwananchi lilikuwa dola 400 tu. Ngapi? Dola 400 za Kimarekani, pato la kila mwananchi kwa mwaka mzima. Wameitoa nchi ile haina mbele haina nyuma. Waliingizwa kwenye muungano mwaka 63 na Waingereza, wakataka kuwafunga kamba kama walivyotufunga sisi. 65 Malaysia akaona hili doriani si doriani, akataka kulimeza likamshinda. Wakalitema, wakakaa peke yao, wakaanza safari. Wameanza safari hahe hohe masikini. Sisi Zanzibar tulikuwa mbali sana kwa wao walivyokuwa mwaka 65. Leo tunapozungumza Singapore, pato la mwananchi ni karibu dola 80,000. Dola 80,000. Thamani ya uchumi wao leo tunapozungumza ni dola 547 bilioni, dola 547,000. Wakati thamani ya uchumi wa Tanzania nzima leo ndo tunatafuta tufikie dola milioni 100. Tufikie dola milioni 100. Wao ni milioni 547. Maanake Tanzania yote hii nzima wametupita mara ngapi? Mara 5. Kijinchi kidogo, Pemba ni kubwa. Na tunafahamiana. Haya ndiyo mambo ambayo vijana leo lazima muyajue. Na hawa chama cha PAP leo wanahangaika. Si ulitegemea hawa wapate 100% ya kura au vipi? Si wameitoa nchi kwenye umasikini, wakaileta nchi katika maajabu ya kiuchumi duniani. Lakini uchaguzi uliopita chama kile kimepata 61%. Uchaguzi unaokuja wanahangaika, wanahakika kwamba hawatofika 61%. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye nchi ni mwananchi. Wewe kama umeleta maendeleo ni wajibu wako, hujafanya ihisani kwa mtu. Ni haki yake mtu kusema hapa ulipofika hapa nitoshi. Huna haki ya kumwambia hapa ndio unapostahiki. Mwananchi ndio aseme kwamba mimi nastahiki niweko kule, wewe bado unakwenda spidi yako ndogo ndogo, hapa uliponifikisha sawa, lakini wapo wengine watanifikisha mbali zaidi. Sasa huu ujinga wa kusema kwamba kwa sababu umeleta maendeleo, tujiulize yepi? Njaa iliyopo, kila mtu kakata tamaa. Ndio tunayosema kwamba jamani, hizi zote ni hoja ambazo duniani wapo, ipo mifano ambayo wameonesha. Kama ni maendeleo, basi hawa wamepiga maendeleo. Kwa nini wananchi wakatae? Na wao hawafanyi nongwa. Serikali na chama hichi hakifanyi nongwa, hakifanyi nongwa kueleza au kusema kwamba watu eti hawana haki ya kufanya mabadiliko.
Mabadiliko ni haki ya mwananchi, mabadiliko ni haki yenu, hasa vijana. Hili lazima mlijue. Ukikubali kuuziwa ujinga huu utakuwa ni wewe mwenyewe, lakini hana hoja ya kukuuzia ujinga wa namna hii. Ikiwa ni mapinduzi, ikiwa ni wapo na watu wamewapa kura 40%. Ikiwa walioleta maendeleo wapo, tena maendeleo ya ajabu, yani kila mtu anajiuliza ni kama miujiza. Kijinchi kidogo wamefika huko. Kwa hivyo tunachotaka sisi tunasema kwenye uchaguzi unaokuja, suala ujiulize, wewe unataka nini kijana? Unataka ubaki na watu kwa sababu wanasema wao ndio waliopindua nchi hii, ndio hoja yao. Ukimuuliza umempindua nani, ye mwenyewe hamjui. Maana leo Zanzibar tulipo unajiuliza aliopindua nani, aliopinduliwa nani? Hii ni historia kama ilivyo historia ya nchi yoyote. Imepita wakati wake, sasa ni wakati wa kutazama, okay, tunasonga mbele, na mbele yenyewe ndio hii. Ulitaka haya ndio yaliokusudiwa na hawa waliopindua. Maana sasa huna maendeleo, lakini huna hata hiyo serikali, huna nchi. Au vipi? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nilisema la kwanza niwakumbushe hilo kwamba nini maana ya uchaguzi. Lakini suala jingine ni kwamba kwa sisi chama chenu cha ACT Wazalendo, chama chenu cha ACT Wazalendo kinakwenda kwenye uchaguzi huu kwa malengo gani?